Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu.
Wangapi wako tayari sasa kupokea Rama Saka? Haleluya. Somo letu la leo linasema roho ya ukarimu. Marko sura ya 6 mstari wa 30 hadi wa 44.
Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha.
Ndio.
Akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha.
Tumesoma kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko, mwandishi ni Marko mwenyewe. Lakini Marko huyu aliandika habari za Yesu na maisha yake na jinsi alivyofanya kazi na wanafunzi wake. Muktadha wa maandiko haya yalikuwa ni mazingira ambayo Yesu alifanya kazi na wanafunzi wake au mitume hawa, na walikuwa wamefanya kazi kubwa sana, na kazi ile ilikuwa imewachosha sana, lakini Yesu akawahurumia. Yesu akawaambia, tokeni hapa mlipo, twende faraga. Sema faraga. Sema faraga. Jamani, faraga ni eneo nyeti sana. Mshike mkono jirani yako, hivi unaijua faraga wewe? Nikikwambia mshike jirani yako, mshike jirani yako, muulize, hivi unaijua faraga wewe? Anasemaje? Haijui. Kwambia utaijua leo. Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi hawa, kazi mliyofanya ni kubwa, kazi mliyofanya ni nzuri mno, lakini mnahitaji faraga. Haleluya, haleluya, mnahitaji faraga. Siku zote mtu akifanya kazi nzuri anahitaji faraga. Kuna faraga za aina mbili. Kuna faraga ya maombi. Sema faraga ya maombi. Unaweza ukachukua nafasi yako ya faraga. Kuna vitu unataka uviombee, hakuna mtu unahitaji asikie, ni wewe na Mungu wako. Unaitenga faraga yako, unaanza kumwambia Mungu, bali mazungumzo yako na Mungu, hiyo inaitwa faraga. Lakini pia kuna faraga ya mazingira ya kupumzika. Wangapi wanaenda faraga? Uje uone kitu. Sema amina. Faraga. Yesu alitambua faraga kwamba faraga ni mahali pa kutia moyo, faraga ni mahali pa kupumzika. Sasa Yesu alikuambia, akuambia uende faraga ya maombi. Faraga ya kupumzika. Umefanya kazi nzuri sana mke wangu, twende faraga. Umefanya kazi nzuri sana mume wangu, nakutengenezea faraga. Umefanya kazi nzuri sana mwanangu, njoo tukae wote tuzungumze faraga. Sema amina. Faraga kwa Pentekoste inafaa. Peleka mke wako faraga na wewe. Inafika hatua unakaa na mkeo unamwambia mke wangu leo hauungui vidole na kupeleka faraga. Hapo Wasukuma wanasema hii na haya yamo na wahaya wamo humu. Hayo ni ya rohoni. Tunapeleka wake zetu faraga. Unapeleka mume wako faraga. Utatafasiri mwenyewe utapelekaje wewe. Lakini ninavyosema faraga ni ya muhimu. Sema amen. Kila siku anaviringika kwenye mafiga, anaungua vidole, anafanyaje? Kumbe Yesu anatambua kuna nini? Faraga. Hata mimi mama yangu nishapeleka faraga. Tena sio mara moja. Nampeleka mama na mwambie leo twende faraga. Ana mawazo ya kunipa, nina mawazo ya kumpa. Sitaki kelele ya watoto. Watoto nyumbani naandaa nyama, naandaa kama ni mayai wale huko, halafu watakapomaliza watajua wenyewe, maadamu kuna hali nzuri. Ila mimi na mama tunaenda. Ndio maana nataka niandae ibada ya watoto jitegemee, ili niwe nawapeleka faraga. Sema amina.
Na wengine nao hapo ukitaka kupeleka faragha, na wenye hawaendi. Wapo akina mama hao nao ni ngangari. Baba amejipanga maendeleo 50,000 au 20, mke wangu leo nakupeleka faragha, anafika ndo anaanza kuona hawa akichelewa. Mimi nimeshachelewa vya faragha siviendi, una matatizo. Yote nafasi ni adimu, ni ya kutumia. Sema amina. Sema amina. Wapo hawakunjiki, kunja uwezavyo, lakini mwanamke hakunjiki. Mke wangu leo nakupeleka faragha. Vya faragha ni vya wapi? Ni vinini? Usiulize kujua ni vya nini, nenda ukajionee. Maswali ni ya nini? Alichokisema mzee, leo mnaenda faragha. Sasa maswali ya nini? Faragha, mimi naenda, watoto utamwachia nani? Watoto waliwakuta. Watoto wali? Ndoa sio ya watoto, ndoa ni yenu. Ubize wako na watoto badala ya ubize na mume wako ni matatizo. Wanawake wengi mnaubize na watoto. Waume zenu mnawafanya kama vichaa. Huangalie mume wake anafananaje, anatoka ndani hamuelewi, nywele hajaachana, meno hayajaswakiwa. Chukua mswaki, swaki mume wako, mwambie wewe ni wa kwangu, usijali watoto bila mume wako wewe. Mwanaume anatoka ndani utafikiri hakuna mwanamke. Mwanamke yeye ni bize na watoto. Wewe watoto walikuoa, muone huyu. Mwanaume anakuwa kama msukule, kucha ndefu, meno ndo usiseme, nywele ndo usiseme, ni msukule, lakini una mwanamke ndani. Ila watoto anawaosha, watoto anawasafisha, watoto waliwakuta. Cha kwanza, kabla hujajali watoto, jali aliyeleta watoto kwenye tumbo lako. Wewe watoto uliwaweka wewe? Uliwaweka? Unathaminije watoto kuliko aliyeweka watoto? Acha ni wachana alafu ni washone, mnaviona kama washika hivi. Mimi watoto, watoto, watoto uliwaweka? Unashindwa kujali injini iliyo sababu. Muone huyu. Kwa kanisa hili natoa dozi kwa jina la Yesu. Lazima kanuni zifuatwe. Mme mpende mkeo, mke mjali mme wako na mthamini mme wako. Usimuone kama kinyago. Mwanaume aleweke, ameoa, ameolewa huyu. Maana hata sauti maskini baba watu hana, kenye sauti ni kama mwanamke. Kakikoa mwanamke, mwanamke amenyoa mawe. Faragha. Kama mume amekuandaa twende faragha, andaa watoto mapema. Sema amina. Faragha ni ya muhimu. Sema amen. Unapoondoka hapa, nenda kamfanyie mwenzio nini? Faragha. Watu walikuwa wengi mno. Watu walikuwa wamejaa. Watu wamefanya kazi. Yesu akataka wapumzishe, njoni twende faragha. Sasa shida ikawa moja. Somo la ukarimu, sema ukarimu. Wakati wanafunzi hawa wametoka hatua kadhaa, walipofika kwenye faragha ile, wakajua tunaenda kuvunja vitu, tunakwenda kuharibu vitu, tunakwenda kula na kunywa. Sasa ule Kuhuzunika, walianza kuhuzunika. Sasa hiyo ndio roho nataka nishughulike nayo. Wale wanafunzi walianza kuhuzunika, mawazo yakaanza kuwajia, vilivyoandaliwa na Yesu tu vile vitatutosha na hawa. Unaona maroho hayo sasa yanaanza. Haya maroho yanaanza hivi. Hao wote Yesu ametutoa nje ya mji ili twende faragha, halafu hao nao wanakuja. Kazi tuliyoifanya ni kubwa, watu ni wengi. Sasa wakati wetu wa kupumzika umefika, wanatufuata. Wakaanza kujiangalia wao, hivi vyakula hivi vinatutosha na hawa? Hiyo ndio roho ya shetani ndani ya familia nyingi, roho ya kutokuwa wakarimu, roho ya kuangalia maisha yenu badala ya kuangalia watu tuwahudumieje. Wakaanza kuhojiana, hawa watu ni wengi, tutawahudumiaje? Chakula tulicho nacho ni kidogo. Wakaenda kumshauri Yesu. Yesu wewe, na hawa watu hawa unawaona ni wengi mno. Fikiria ni mke wako umemuoa anakushauri hivi. Na wapo, si kwamba wapo, wapo. Wakiona wageni wanavimba. Wapo. Ni baraka kubwa duniani kuoa mwanamke asiyependa wageni. Ni baraka kubwa duniani kuolewa na mwanaume asiyependa wageni. Na wapo, na hapo pale wapo. Hawapendi wageni. Wakisikia tu hodi, akili inarukia kwenye masufuria. Una matatizo wewe. Una matatizo. Akisikia tu hodi, tena akisikia kama hodi tatu mawe. Hodi, sauti ya kwanza, na mwingine hodi, na ya tatu hodi. Akili zake zinarukia kwenye sufuria na kwenye unga. Vyakula vinakutosha, hajui wamekuja na nini na wako nje ya geti. Roho ya kutokuwa mkarimu ni roho ya maskini. Wapo. Wapo wasiopenda wageni, wapo. Akisikia hodi anaanza kulalamika moyoni. Salamu na kama alikuwa anacheka, kama ni mwanaume mwenye tatizo hilo, mna vicheko vinaishia hapo. Na bahati mbaya akute ni wageni wa mwanaume au wa mwanamke. Maana wapo wakija wageni wake kutoka kwao, wakija wa mwanaume mawe. Wapo. Wapo. Wapo wasiopenda ukarimu, wapo. Yeye siku zote anatamani wageni wa kwao ndio waje, ili wa upande wa pili wasije. Wewe una pepo gani hilo? Nasema yule sio wewe. Kama uko kona, kwa jina la Yesu ni hai. Nani? Unapenda wa kwako waje. Akija mama mdogo, akija shangazi, akija mjomba, aha. Na mzee anatoa matumizi. Akija mjomba, amekuja mama mdogo. Oh, leta kuku. Asante mume wangu, asante kuku. Chiki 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 chiki. Kuku inachinjwa. Subiri wale wa upande wake mzee. Na yeye anajiandaa tena, anapiga simu. Ana alikuwa kazini. Mke wangu amekuja babu, anatoka wapi? Paka mwanaume anaanza kujieleza, utafikiri yuko polisi. Ni mjomba wangu, ni babu yangu wa kutoka nani kule. Mbona hajatoa taarifa mapema? Wewe wa kwako alitoa mapema? Acha niwachane niwashone. Kuna watu wana viraka hapa kwa jina la Yesu. Sema amen. Mwanaume akisikia ni ndugu zake tu basi. Yaani mwanaume kwa ndugu zake anafurahia sana sana. Kadhalika mwanamke kwa ndugu zake anapika, lakini balaa mwanaume alete ndugu zake. Atakubali kwa sababu ni mwanaume ameoa, na yeye ndio ataanza kupika kwa kuvimba. Hata kutenga chakula anakitenga kwa kuvimba. Hilo ni pepo.
Nyumbani kwako wageni hawaji wewe. Wewe hesabu wageni unaopokea kwa mwezi ni wangapi kwako? Maana wanajua tukienda mwanaume huyu huwa hapendi wageni waje. Sura tu inakwambia hapa sipendeki. Yaani ukishafika tu ukamwangalia mwanaume usoni, unajua direct huyu mtu sura yake inaniambia ondoka iwezekanavyo. Hebu niangalie usoni. Nafanyaje? Kwani si ni mimi yule yule? Sasa hivi nafanyaje? Shida ya watu wengi na familia nyingi hawana ule ukarimu. Wanashindwa kujua katika kutoa vichache ndio tunavuna vilivyo vingi. Sema amen. Wanafunzi nikawa wakaanza kuulizana. Wakamuuliza Yesu. Sasa wakamshauri. Yesu wakamshauri. Wakasema sasa Yesu umetuleta faragha. Ndio. Lakini umati wa watu unaoona huu, chakula hakipo. Waambie waondoke. Waambie waondoke wakajinunulia nini? Chakula. Hivi ni neno la hekima kwa baba wa familia. Yaani kufukuza wageni wakajinunulia chakula. Ni baba la hekima, ni neno la hekima kwa mwanamke. Kufukuza wageni wakajinunulia chakula. Ni neno la hekima kwa mwanaume afukuze wageni. Chanzo yeye anahesabu sufuria. Wapeni ninyi chakula. Sema na jirani yako, wape wageni chakula wewe. Wageni wakija kwako, mwambie kwa sauti, wageni wakija kwako usiwafukuze. Sio kwamba wana hela za kula kwao, sio kwamba hawawezi kwenda hotelini, sio kwamba wana akaunti benki kama wewe. Hao ni baraka Mungu amekuletea nyumbani mwako. Wakarimu. Yesu akasema wapeni chakula ninyi wenyewe. Sasa wakaangaliana. Unajua majibu yaliyotoka hapo? Yaani kwa dakika chache theolojia inasema hivi. Kila mmoja, sema kila mmoja. Baada ya kupewa jibu na Yesu hilo, kila mmoja alianza kujiuliza anapata mshahara wake kwa mwezi shilingi ngapi? Mpaka walishe umati ule. Ukipiga hesabu ya haraka haraka, maana watu waliokuwa wamekusanyika pale ni watu 5,000. Sasa watu 5,000 hawa jamani 12 tu. Sasa kila mmoja kuna mshahara wa 20,000. Najua kila mmoja anaweza kufikiria hivi mshahara wangu Yesu ananiambia hapa. Maana Yesu aliwaambia wapeni ninyi nini? Sasa mtajaza wenyewe. Sasa nao akili zikawapeleka mbali. Ili kulisha watu 5,000 kila mmoja ni miezi 8 mshahara. Miezi 8? Yaani mshahara wa miezi 8 kwa kila mtu. Labda hao watu wanaweza wakala wakafanya nini? Wakatosha. Yesu alipoona akili zao zimeruhusu, akawagusia swali. Kwani ninyi mna nini? Aha. Wakasema, oh, tuna vipande vitano vya samaki vya mkate na samaki wangapi? Yaani akili zao bado zinaonyesha hivi vitu ni vichache. Umaskini wa mtu kuanzia kwenye akili yake na moyo wake. Shida ya hawa ndugu, waliona vipande mikate mitano ni mingapi? Ni michache. Na samaki wawili ni? Hawakujua kwamba Yesu ana jibu lingine. Sema amina. Yesu akawaambia sasa, waketisheni watu makundi ma. Haleluya! Mafanikio hayatokani na juhudi yetu. Mafanikio na wingi wa vitu vinatokana na Mungu aliye hai. Tukimtazama aliye juu, hata yale machache tulionayo Mungu atayazidisha. Haleluya! Ndio Yesu alitaka kufundisha hivi, mnavyovitazama nyie ndio ni vichache, lakini mkimwangalia Mungu mna vingi. Akachukua ile mikate, akachukua na zile samaki. Biblia inasema Akainua juu, akabariki. Baada ya kubariki, Biblia inasema watu 5,000 walikula wote wakasaza mpaka wakakusanya na vikapu 10 na ngapi? Baada ya kila kabila likabaki na nini? Na kikapu. Sema amina. Wakasaza, hawakupungukiwa. Nini Yesu alifundisha fundisho hili? Kwamba utajiri, mali na vitu vyote tunavyomiliki ni matokeo ya Mungu aliye hai. Tukimtazama Yesu hatutapungukiwa. Katika vile vichache tulivyo navyo vinatufaa sisi na wengine. Shida wengi wanajitazama wao katika vichache walivyo navyo, bila kujua nikitoa vichache, huyu ninayempa Mungu atanipa vingi zaidi. Hiyo ndio shida iliyopo. Roho ya kutokuwa mkarimu, kuna faida kama nne, nizitaje haraka haraka. Faida nne za ukarimu. Faida ya kwanza ukarimu. Mtu mkarimu, amini, roho ya ukarimu haimuonyeshi mtu uchache wa vitu alivyo navyo. Sema amen. Roho ya ukarimu haimuonyeshi mtu uchache wa vitu alivyo navyo. Na hii ndio roho iliyo njema. Ukitaka uwe na roho njema, usiangalie uchache wako. Kukarimu wageni, kukarimu watu, kusikupeleka kwenye wingi wa vitu, bali kupeleka kwa vile ulivyo navyo viwafae wengine. Amen. Siku zote mtu mkarimu haangalii uchache wa vitu alivyo. Hiyo ndio faida ya kwanza. Na hii inakupa kurelax. Sema amina. Inakupa kufurahia moyoni kwa kitu ulichojifunza na Mungu amenifundisha kuchukua kitu kumpa mtu, sioni kama nimepoteza, naona kama nimepanda mbegu iliyo njema, bila kujali nimebaki na nini. Amen. Amen. Na hii sio kwamba nilianza baada ya mafanikio. Kabla ya mafanikio. Roho ya utoaji, roho ya kukaribisha wageni haianzi baada ya mafanikio, inaanza kwa mazingira ulionayo kwa wakati husika. Amina. Kwa hiyo mtu anaridhika. Wingi wa vitu haumsumbui, uchache wa vitu haumsumbui. Jambo la pili, roho ya ukarimu hutunza muujiza wa kutokupungukiwa na vitu. Sema amen. Soma Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 8 wa 16. Mwanamke mjane kabaki na konzi na chupa ya mafuta moja, naye ameenda okote kuni apike chakula ale na mtoto wake, kisha wafe. Ndipo Mungu anamtokea anamwambia, nakuja mtumishi wangu, utamlisha. Elia akawa ameenda. Sikiliza, wakati Elia amefika akaanza kumweleza kwa mtu mwenye imani haba, kwa mtu ambaye sio mkarimu, yule mama hakutakiwa kukubali, alitakiwa akatae, maana muda ni kidogo na ameshasema tunakula mimi na mtoto wangu tunakufa. Elia akamwambia hapana, usiogope, nitengenezee mimi kwanza. Baada yake mtoto wako kama anakufa hapo. Jamani, ukarimu. Haya ni maneno magumu. Elia na mwanamke mjane, nitengenezee mimi kwanza nile, kisha ndipo jitengenezee wewe na mtoto wako. Yule mama akatii, akakubali, akapika chakula akampa Elia. Elia akala chakula. Baada ya kula, Biblia inasema chupa moja mafuta ilisababisha pipa lijae mafuta, na konzi ya unga moja ilisababisha unga usikome kwenye nyumba yake. Sema amen. Roho ya ukarimu inatunza muujiza. Oh glory, sema amina. Roho ya ukarimu inatunza. Huwezi kukarimu watu ukapungukiwa. Ikatae roho ya unyimivu. Sababisha nyumba yako iwe na wageni. Sababisha familia yako ipokee wageni. Hao ni baraka. Ibrahimu alipokea malaika pasipo kujua kama alipokea malaika. Ukarimu unatukutia muujiza. Sema amen. Sema amen. Baba, mama, ruhusu Wanapata kile kitu kinachofaa katika maisha yao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu.